Alafu kwanza, talking of that, basi lazima nikuulize hii story jo. Ulicheki hii story ya Didmus Barasa? Alikuwa ametweet at Ledama Olekina akimwambia, "You are a very good man, still wearing the and stop wearing the Masai shuka without an innerwear. Your biggest undoing and curse has been leaving stains of feces wherever you sit. More on the Senate seats. This is a curse in our African culture." So unachukuaje jo? Unafikiria nani Ledama anaweza kuwa kichoma hivyo jo?
Malala alijuaje Ledama havai ngodha?
Sindio nashindwa jo. Si maybe alienda ka,
Alafu alijuaje kwanza anachanga shonde kwa hizo seat za
yeah, 'cause komeva ile nini, sina nafikiria ndio inafaa kuwa kaa kuna shit inafaa kubaki hapo, si ndio?
Yeah.
Kwa leso.
Yeah. Sasa nashindwa kwani anataka umse huinuaga hiyo
Juu
Alafu ndio aka.
anaketi.
anaketi.
Alafu pia unajua niko na history ya kukosa kuvaa ngodha.
Yeah.
Na pia vitu zingine kaa tissue ni vitu si tumekuja kitambo, si lazima utumie tissue sana. Juu pia tissue ni saa yenye kuna wageni ama vitu kaa hizo. So ukikosea ukose kuvaa ngodha, alafu labda ulikuwa umeenda mahali ukafanya mambo yako, ile nini ikishika trao ama short, yukauka mbio sana. Sijui ama ushaijua.
Yeah. Yeah, najua ile nishaonaga na.
Inakaukanga so inaweza fanya hata kinyasa inakuwa ngumu kama biscuit hivi.
Yeah, tik, tik.
So sielewi hiyo shonde ya Ledama juu kubaki kwa nini kwa kiti.
Kwa Senate seat jo. Yeah. Alafu najua au enjoy na design hawezi hata hawezi sue for defamation, 'cause hii ni defamation jo. 'Cause kaa sivyo, lakini naweza taka kuwatch hiyo Senate hearing, utaweza shtuka unaele mzee inuaga les.
Anaketi.
Akitoka anaamka alafu anajipea shughuli.